Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yangu hii ya Isfaba TV, leo bwana, tuko tunaendelea na darasa zetu na namna gani tunaweza kusaidiana katika mambo yetu. Leo nitaweza kulifanya jambo ama nitakuelekeza kitu ambacho kinaweza kukusaidia kumrejesha yule ambaye aliyopotea. Pengine inawezekana wewe una rafiki yako ama una jamaa yako ama una mpenzi wako ama una mtoto wako amepotea muda mrefu, tena katika mazingira ambayo ya kutatanisha ama mazingira ya kawaida tu, lakini amepotea kiasi ambacho hauwezi kumuona tena katika maisha yako. Ama pengine mpenzi wako amekukimbia, unajua alipo, lakini hataki tena kurudi katika maisha yako. Ama kwa wale ambao watoto wao wako nje ya nchi muda mrefu, miaka mingi wamekaa, alafu watoto wale wamelowea huko. Sasa wazazi wanatamani watoto wao waweze kurejea katika mikono yao. Sasa wamekuwa wanapata shida na mitihani namna gani ya kuweza kuwarejesha watoto wao. Leo nataka nikufundishe njia ambayo unaweza ukaitumia ukiwa nyumbani kwako na ukaitumia ukafanikiwa katika kuondosha mazito katika maisha yako. Leo kama utanisikiliza vizuri katika haya ambayo ninayosema, yataenda kutengeneza jambo kubwa katika maisha yako na kurejesha upendo na nafasi ya yule umpendaye katika nafsi yako. Kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye? Nataka nikwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia Qur'ani. Qur'ani ambayo ndani yake imebeba aya nyingi zenye miujiza. Miongoni katika aya zenye miujiza, aya hii inapatikana katika sura ya 27 aya ya 39. Aya hii lau kama ukisoma maneno haya ama dua hii, basi unaenda kuleta faraja kwa kumrejesha yule ambaye aliyekuwa amepotea kwa maisha yako yote, unatamani awe karibu na wewe. Basi tumia maneno haya kwenda kumrejesha yule ambaye unayempenda katika maisha yako. Ni maneno ya namna gani na tutatumia vipi? Nataka unisikilize kwa umakini. Ukiyafanya haya utafanikiwa. Chukua bila hata kupuuzia, nenda katumia katika maisha yako. Miongoni katika vitu vinavyotakikana katika dua hii, la kwanza, nenda katafute kifuu cha nazi. Tafuta kifuu cha nazi. Kama yule unamhitajia arudi kwako ni mwanamke, basi tafuta kifuu cha nazi jike, ambacho kifuu hiki ni vile ambavyo vina macho matatu na jicho moja ndio unaloona, kama ikiwa ni mwanamke. Kama yule unamhitajia arudi katika maisha yako ni mwanaume, basi chukua kifuu cha nazi dume, ambacho kile tunasema kilichokuwa kimechongoka namna hii, chenyewe hakina macho katika kifuu chake. Chukua kifuu cha nazi, alafu tafuta na kitu kinachoitwa makapen nyekundu. Chukua makapen nyekundu, lakini tafuta na dawa inaitwa mwita. Kuna mti unaitwa mwita, tafuta dawa hiyo ya mwita. Ukishapata dawa hiyo ya mwita, alafu tafuta na kitu kinachoitwa chumvi ya mawe. Tafuta na chumvi ya mawe. Ukishapata vitu hivi vinne, maana yake kifuu cha nazi kiwe jike ama dume, upate makapen nyekundu, upate kitu kinachoitwa dawa mwita, lakini pia upate na chumvi ya mawe. Ukishavipata vitu hivi, tafuta na jiko la moto ama jiko ambalo tayari ndani yake lina moto. Unachotakiwa kufanya, utafanya tiba hii ama utafanya zoezi hili ndani ya siku 7. Katika hizo siku 7, kila siku moja utatafuta vitu vyake, manake kama vifuu vya nazi vitakuwa 7, ambacho kila kifuu kimoja kitatumika ndani ya siku moja. Kitu gani tunachotakiwa kufanya? Utasema maneno haya kwa kumwambia Mwenyezi Mungu. Utakaa kitako, utatia nia yako. E Mwenyezi Mungu, jalia kwa dua hii nataka kumrejesha fulani binti fulani, fulani bin fulani. Kama ni mtoto wako sema ambaye ni mtoto wangu, kama ni mume wako sema ambaye ni mume wangu, kama ni rafiki yako sema ambaye ni rafiki yangu alionipotea kwa muda mrefu sijamuona katika macho yangu, nahitaji arejee katika ufalme na maisha yangu. Mwambie Mwenyezi Mungu kwa nia hiyo, alafu soma maneno haya yanayopatikana katika Qur'ani. Utasema maneno haya, qala ifliti minal jinni ana atika bihi qabla an takuma min makamik wa innahu alayhi lakawiyul amin.
Utasema maneno haya mara saba. Utasema maneno haya mara saba. Wakati huo kile kifuu cha nazi unatakiwa ile makapeni uandike jina la yule ambaye unayemwita. Kama ni kifuu dume tumesema, kama ni unamwita ni mwanaume basi kile kifuu kiwe dume, na ndani ya kifuu kile utaandika jina la huyo mtu unayemwita. Kama ni mwanamke, ndani ya kifuu kile cha nazi utaandika yule mwanamke unayemwita. Alafu vile ukishachukua, utachukua chumvi ya mawe utaweka ndani ya kile kifuu, utachukua ule dawa ya mwita utaweka ndani ya kifuu, alafu utashika kile kifuu moto wako ukiwa chini, utazungumza nia yako, alafu utasoma maneno haya ambayo nimeyasoma hapa katika Qur'ani sura ya 27 aya ya 39. Utasema maneno haya, qala ifriti min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min maqamika wa innahu alayhi lakawiyun amin. Utasema maneno haya mara saba. Ukishimaliza mara saba, utachukua kile kifuu cha nazi utakirejesha ama utakiweka katika juu ya moto, ambapo ndani yake umeandika jina la yule ambaye unataka kumwita, umeweka dawa ya mwita na umeweka chumvi ya mawe, alafu utaweka kile kifuu cha nazi katika moto. Wakati kipo katika moto pale, utakuwa unaendelea kusema nia yako. Ukiwa ushasoma yale maneno, qala ifrit min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min makamik wa innahu alayhi lakawiyun amin. Ushasema maneno yale mara saba, ukiweka katika moto pale utaendelea kuyasema ya kwako, utaendelea kuweka nia. Mjalie huyu kama kinavyopata moto kifuu hiki na kuwaka, basi ukawake moyo na mwili wa fulani binti fulani, fulani binti fulani, popote pale alipo, na mwita kwa dawa hii ya mwita iliyomo ndani ya kifuu hiki, mwite. Ee Mwenyezi Mungu jalia kama chumvi hii inavyobutuka, basi na yule nafsi yake itatalike ibutuke mpaka afike katika mikono yangu. Mwambie Mwenyezi Mungu utafanya zoezi hili mara saba. Utafanya zoezi hili mara saba kwa maana ya siku saba. Ukishasoma aya hii mara saba, kisha utaweka kifuu cha nazi kwa siku moja, kisha siku ya pili tena asubuhi hivyo hivyo unachukua tena kifuu cha nazi na vitu vyako vile vile, unakaa kitako, unashika kifuu cha nazi ambapo ndani yake umeweka mwita, chumvi ya mawe pamoja na kuandika jina la yule unayemwita, alafu utasoma maneno hayo, qala ifriti minal jinni ana atika bihi qabla an takuma min maqamika wa inni alayhi lakawil amin. Utasoma mara saba. Ukimaliza utaweka tena kwenye moto siku ya pili, utakuja siku ya tatu mpaka siku ya saba. Wallahi Mwenyezi Mungu akijalia hautamaliza kazi hiyo, isipokuwa asipokupigia simu aliyekuwa mbali, basi utamkuta huko mlangoni amefika katika nyumba yako. Usiache kufollow ama kuni subscribe katika channel yangu ili kuendelea kupata darasa mbalimbali. Ni mimi Khalifa Dr. Ngaokola kwa haya machache. Afwa minkum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.